Yes, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Sport Hits. Mimi naitwa Aaron Felix. Hakuna kinachofeli, kila siku tunakupa update tofauti tofauti za kimichezo, lakini kikubwa kuwa karibu zaidi na Global TV, kwa sababu Global TV ulipo tupo na tayari tumekwisha kukufikia. Tupo kiganjani mwako, unachotakiwa ni kusubscribe kwa moja kati ya watu milioni 1 ambao wanapata update tofauti tofauti za ndani na hata nje ya nchi. Lakini kikubwa siku ya leo nakuletea michuano ya UEFA Assist ambayo inafanyika kule nchini Uturuki. Lakini siku hii ya leo kulikuwa na mtanange ambao uliweza kupigwa timu yetu taifa ya vijana ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys iliweza kushuka katika lile dimba la kule nchini Uturuki kujipiga dhidi ya Guinea. Licha ya kupoteza katika mchezo huu wa leo kwa goli 1-0, timu yetu ya taifa ilionekana kuwa iko vizuri sana katika kuweza kudefense na hata kupiga pasi nyingi zaidi, lakini yote kwa yote bado tuko pale pale. Lakini kumbuka kundi hili ambalo ipo katika timu yetu ya taifa ambalo inahusisha timu kama vile Australia, timu ya Guinea, lakini kadhalika na timu yenyewe yenyeji ya mashindano haya Uturuki. Lakini kumbuka michuano hii ya UEFA Assist si kwamba tu UEFA kama vile bara Ulaya imeweza kuandaa, lakini pia kuna mkono wa chama cha soka toka barani Afrika, yani CAF, ndio imeweza kuweka pia mkono wake hapo katika mashindano haya ya UEFA Assist. Sasa tutazame michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo kwa sasa hivi inazidi kushika kasi. Na kumbuka hii ndio round ya pili ya michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na hapa ndipo kila timu inapohitaji kupata pointi tatu muhimu au pointi moja tu kuendelea kubaki katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ruvu Shooting sasa atakutana na Singida United. Hao ni vijana wa Masau Bwire. Juzi tu walitoka kumpiga mtu 6, lakini pia hata Singida United waliweza kupata ushindi wa goli 2 katika uwanja wa Namfua. Itaeleweka siku ya Machi 7, na hizi timu zote mbili zipo katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Singida United ikiwa inashika nafasi ya 18, Ruvu Shooting ikiwa inashika nafasi ya 16. Singida hii United bwana ina pointi, imekwisha kucheza michezo yake 26 ikiwa na pointi zake 29. Lakini kadhalika timu nyingine ni Ruvu Shooting ambao pia wamekwisha kucheza michezo 29 ikiwa na pointi zake 34. Machi 8 sasa wana lambalamba, yani Azam Sports Club watawaalika JKT Tanzania katika ule uwanja wao wa Chamazi Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na kikubwa na wao pia wanahitaji kubaki vizuri katika ile nafasi ya pili au kuweza kuchukua ndoo ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu huu wa mwaka 2018 na mwaka 2019. Timu pekee kabisa Azam Sports Club inayoshika nafasi ya pili ikiwa imekwisha kucheza michezo 26 na pointi zake 53. Lakini bila kusahau JKT Tanzania, hii timu inashika nafasi yake ya 13 ikiwa imekwisha kucheza michezo 28 ukiwa na pointi zake 35. Sasa unaweza ukatazama uwiano hapo hizi timu zitakapokutana siku hiyo ya tarehe 8 mwezi huu wa tatu katika ule uwanja wa Chamazi Complex. Yes, na kupandisha ndege twende wote pamoja kule barani Ulaya. Kule bwana ndo patamu zaidi katika kipindi hiki. Leo ni siku ya Jumatatu, lakini kesho ni Jumanne, kesho kutwa ni Jumatano. Nataka nitakupeleka katika uondo wa siku hizo zote mbili. Lakini kikubwa zaidi ni kutazamia huyu mmoja kati ya mabeki ambao wamejiwekea historia kubwa sana akiwa na klabu ya soka ya Real Madrid, kucheza mitanange 500 akiwa katika klabu ya soka ya Real Madrid tokea alipojiunga msimu wa mwaka 2007. Ametimiza miaka 13 katika klabu hii ya Real Madrid. Ni moja kati ya mabeki ambao unaweza kuwasifia katika uwezo wake wa kucheza mpira hawapo uwanjani, na ana uwezo mkubwa wa kupanda na kushuka. Huyu bwana anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Juventus kutoka kule nchini Italia, na hii ni kwa sababu tu ya yule rafiki yake kipenzi, na sana unamfahamu CR7 Cristiano Ronaldo kujiunga na Juventus ya kule nchini Italia. Sasa ubashiri wa leo kuelekea kesho siku ya Jumanne na siku ya Jumatano, nataka nikuwekee hivi kuelekea katika mitanange tofauti tofauti ya UEFA the Champions League. Umejipangaje? Kwa shilingi 1000 tu kupitia MBet, mambo yote yanakuwa safi kabisa. Ufanye mfuko wako unone zaidi ukiwa unatumia MBet kwa kuweza kubashiri mitanange kwa kupitia app ya MBet, lakini bila kusahau tovuti ya MBet kwa kubonyeza nyota 149 nyota 19 alama ya reli kisha MBet, mambo yote ni safi kabisa. Lakini sasa siku ya UEFA the Champions League hapo kesho kuna mitanange karibia miwili tofauti. Mtakuwa mtanange kati ya Borussia Dortmund wakiwaalika Tottenham Hotspur wakitoka nchini Uingereza mpaka kuelekea kule nchini Ujerumani. Pata chimbika, ubashiri wako unauwekewa wapi hapo? Real Madrid watawaalika Ajax Amsterdam katika ile dimba la Santiago Bernabeu kule nchini Hispania. Sasa Siku ya Jumatano ubashiri wako unauwekaje? Kwa kupitia shilingi 1000 pekee kupitia MBet. Mambo yanakuwa safi kila siku itwayo leo. Itakuwa ni mechi kati ya FC Porto watawalika AC Roma. Hii moja kati ya mitananga ambayo inaweza kawa ni migumu. Wewe unaweza kuweka katika shilingi 1000 yako, unaweza kumwangushia nani? Je, ni FC Porto au FC Roma? PSG atakuwepo nyumbani kule nchini Ufaransa wakiwaalika Manchester United. Manchester United atashuka kule, ataelekea kule nchini Ufaransa akiwa na kumbukumbu ya kupata kipigo cha awali kutoka nyumbani kwake Old Trafford katika uwanja wa machinjio baada ya yeye kuchinjwa. Yes, kwa kupitia MBet pekee ambayo itakusaidia kubeti mara nyingi zaidi ili uwe moja kati ya wale washindi wa kile kitita ambacho kinachotoka kila siku ya wiki ambayo inatoka pia mara mbili au mara tatu hata mara moja pia. Kuwa moja kati ya watu washindi kupitia MBet pekee. Kwa kubonyeza nyota 149 nyota 19 alama ya reli, mambo yote yanakuwa safi kabisa kupitia MBet. Yes, kumbuka hii ni Sport Hints kutoka hapa Global TV na ulipo tupo na tumekwisha kukufikia. Comment zako ni za lazima sana hapo chini kuelekea mechi za kesho Jumanne na Jumatano.